Imeharibika ati waahirishe, ati atafute muda ya kupea watu hongo na kuleta maendeleo. Lakini tumeambia IEBC wawache hiyo mchezo, kwa sababu kama hawezi simamia uchaguzi ya ballot moja katika eneo bunge moja, watasimamia uchaguzi mkuu namna gani ikiwa na ballot sita? Si ndio? So nimeambia hao, kama nyinyi mmeshindwa na hii moja, mjiuzuru na wasilete mchezo. Lakini nimeona Deputy Inspector General ya Police, huyu anaitwa Langat, akisema ataweka usalama. I hope he is genuine. Sababu hii watu ya Ruto ni waongo kama yeye. Kuongea wanaongea, lakini hatuwaamini. So wewe Deputy Inspector General umesema jana ukiwa Kiganjo that mtaweka ulinzi ya kutosha, hamtakubalia goons kuja Ol Kalou. If you are genuine and you mean it, pongezi. Lakini tutaona, kwa sababu nyinyi watu wanatembea na Kasongo wako uongo kama Kasongo. Umesikia juzi akisema ati kahawa ikipelekwa kwa factory ilipwe after 5 days. Tangu atoke Kianyaga ni siku 14 hakuna mtu amelipwa. So ni uongo. Na anasema mambo ambayo hayawezekani. So huyu Deputy Inspector General of Police amesema ya kwamba wataweka usalama ya kutosha Ol Kalou, hakutakuwa na goons. We believe that you are genuine. If that is the case, pongezi. Watu ya Ol Kalou hawana fujo, wanapendana. Hata wale wanapigana UDA, DCP, wote they are the same people, kwa sababu uchaguzi ikiisha watabaki Ol Kalou. Na shida ya Ol Kalou ni goons kuletwa kutoka nje na Moses Kuria na kijana ingine mbunge hapa ya Mathira anaitwa Wamumbi. Kijana nimsaidia hapa na bibi yake na Muchira ile ya kwenu, eh? Na huyu Muchira si ni msaliti? Si arudi kwao akatafuta kura huko? Sasa yeye huyu Muchira alisaidiwa na watu ya Oljororok 2 terms, na yeye hata hakuwa amezaliwa huko, alikuwa ametoka Kirinyaga. Watu wakamwamini. Kufika pale amesaliti watu ya Oljororok, amekuwa mtu ya Kasongo. Akiambiwa na Kasongo pitisha finance bill, anapitisha. Akiambiwa fukuza Riggy G, Kasongo akiua watoto wanasema yes sir. Sasa wewe Muchira, Kasongo anaua watoto ya Gen Z. Wewe na ni mzazi, huwezi ona haya useme hii ni makosa? Ni bure si bure? Ni msaliti si msaliti? Nimeona hivi vijana ya Ruto wakitetea wasaliti, ati oh, huyu Rigathi anapigana na viongozi na kuita hao wasaliti. Wasaliti hakuna jina ingine. Wale wamesaliti jamii hii, wale wamesaliti wale waliwapigia kura, hukumu yao ni moja, lazima waende nyumbani kupitia kwa debe. Na nyinyi watu ya Kasongo mnatetea wasaliti, mjue hapa mlimani usaliti hatuwezi samehea. We never forgive betrayal in the mountain. Si Kasongo ametusaliti? Si ataenda nyumbani? Wewe Kasongo ulisaliti watu ya mlima, tutakupeleka nyumbani. Wale watu yako wote wasaliti wanakufuata wakiongozwa na Muchira, mbunge wa Oljororok, ataenda nyumbani na Kasongo, si ndio? Sasa Muchira amechukua pesa kwa Kasongo, anashinda pale Kalau. Kazi ya Oljororok amesahau. Sasa wewe Muchira, nakuuliza, kama barabara najengwa huko Kalau, una shida huko Kalau ukisupervise barabara ya Oljororok itajengwa siku gani? Wewe Muchira umeshinda pale Ol Kalou, hujachaguliwa huko. Kasongo anaweka stima Ol Kalou, ya Oljororok itawekwa siku gani? Wewe Muchira unachukua gas cylinder unapelekea watu ya Ol Kalou, wapi gas cylinder ya watu ya Oljororok? Eh? Si ndio? So mimi nakuuliza wewe Muchira, pale hata mumelete Gataru boat pale na hakuna samaki, hakuna chochote. Sasa hiyo boat si ulete moja hapo Oljororok? Eh? Sasa wewe Muchira, hii pesa umepewa na Kasongo kila siku 5 million kwenda kuhonga watu Ol Kalou, si kidogo ulete hapo Oljororok watu wakule? Eh? Sasa hii vijana wamepotea. Sasa wana shida Kalau kusema Chagueni mtu ya serikali ndio kupatikana maendeleo, na kwenu hakuna maendeleo. Nyinyi ni watu ya Kasongo. Si barabara Oljoro kimekwama? Iko stima? Iko maji? Sasa iko faida gani ati kusema ati chagua mtu ya serikali Ol Kalou na ile mtu ya Oljorok ako na Kasongo hakuna maendeleo iko pale? Sasa mimi nasema hii wasaliti wote. Nimeona hii watu ya Kasongo wanalia, oh, huyu ana profile watu naita wasaliti. Wasaliti ni wasaliti. And the season here in the mountain is to deal with traitors. Wale wamesaliti jamii yetu. Tukianza na Kasongo mwenyewe. Si alikuja hapa akatudanganya na Biblia? Tukamchagua. Si alisema ameokoka? Si ndio ilikuwa uongo? Sasa si alitusaliti? Si ametugeuka? Kwanza kitu moja mimi siwezi samehe huyu Kasongo. Labda nyinyi mumsamehe.